Jana.
Anasemaje?
Kama wewe sio mchawi, basi ni mtu wa Mungu kweli kweli. Tukiwa kazini, niko na rafiki yangu hapa. Nikamwambia jamani, fanya haraka haraka, lazima tuende kwenye maombi. Yule jamaa akasema mimi siendi huko.
Ha.
Siendi. Ah, yule mimi namuogopa.
Namuogopa yule mtu.
Haya, nikamwambia sisi tutaenda, akaniambia lazima tuende. Sisi tunaenda. Nimekuja nao wote. Yule mmoja akaniambia wewe nishushe hapa bwana, mimi siendi mahali popote.
Maana yule jamaa itakuwa ni mambo mawili.
Niache.
Nilichawi. Na kama itakuwa sio, basi ni mtu wa Mungu.
Basi akasema hivi, tuko hapa kwenye maombi, akanitumia message pale. Akaniambia mimi nasikia moto unaniwaka moyoni. Naomba niongee tu na huyo pastor. Nikamwambia kama hiyo nafasi ikitokea tutafanya hivyo.
Oh, anataka tena kuongea na mimi.
Amesikia, anasikia
Maana kuna moto fulani na mkono. Atakuja kesho huyo jamaa, mpe Bwana makofi.
Amina, amina, amina.
Ai, ai, ai. Wewe huyu mtu ambaye amewekewa kizibo na akanyoshewa hivi kwamba wewe umekufa. Pigwa nani katika ulimwengu wa roho. Yule maskini wa Mungu na ana watoto, ana mke na watoto. Nimeshamfungulia kazi. Ataenda sasa atakuwa anatuma tu hela nyumbani huyu. Yule bwana anaenda kuanza contracts zake huyu. Nyota. Nani anakubali turudishe nyota?
Turudishe nyota baba.
Si tuendelee?
Ndio.
Turudishe nyota za watu.
Tuendelee.
Hapa ibadani.
Hebu sikia hiyo, hebu sikia hiyo. Nani anakumbuka jana huyu? Ndio maana nilikuwa nasema kumbuka, nimekupa asili ya kwamba kudokeza kwamba maombi ya kwanza kwa kitu cha kwanza kwanza. Usije ukafanya mzaha. Utashangaa, utakuja utasema nabii, mimi sasa hivi ni milionea. Sijui nini kimetokea, nimeunganishwa na barabara na contract na hiki mambo fulani, mambo fulani, mambo fulani. Utashangaa. Wanasemaje huko?
Nimeshindwa kuipokea, lakini ameniandikia message kwamba nijiandae kesho atakuja, tutakutana Majacheli.
Amekwambiaje?
Kwenye message ameniambia tutakutana Majacheli tupange jinsi ya kwenda.
Kwenda Kenya au Mosi, wewe utachagua mwenyewe.
Ndio.
Na alifungwa. Alifungwa hivi. Sasa nimeshapandisha nyota. Mimi nikipandisha nyota, yeye anakuambia nyota yako imerudi. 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 Hebu chukua nyota yako, chukua nyota yako, chukua nyota yako, chukua nyota. Nyota yako, nyota yako, nyota ya kuitwa kwenye vitu, nyota ya kuitwa.
Nachukua.
Chukua nyota.
Nachukua.
Hata kama ulikwama muda mrefu, chukua hii nyota, chukua, chukua hii nyota.
Nachukua. Nachukua.
Mama chukua, chukua, chukua nyota, peleka.
Nachukua. Nachukua. Chukua.
Nenda ukaitwe mahali. Nenda ukaitwe mahali. Nenda ukaitwe mahali. Nenda ukauze. Nenda ukafanikiwe. Kwa jina. Hiyo ni nyota.
Mimi nilikuja juzi hapa Jumatatu.
Ah, tulianza na wewe siku ile.
Ndio. Ila leo nilipigiwa simu na bosi wangu wa zamani.
Bosi wako zamani.
Akaniambia naomba kesho uje unisaidie kazi moja. Hapo ni kama imefika kupita zaidi hata miaka 4 sijafanya kazi au 5.
Bosi haujawasiliana naye kufanya naye kazi miaka 4.
Yeye mitano. Lakini kanipigia simu wakati nakuja huko.
Leo hii wakati nakuja.
Leo wakati nakuja. Nimefika hapa, niko hapa kanisani, akanipigia simu. Nikikupa hii kazi moja, uko tayari tuendelee kufanya kazi nyingine kama zamani?
Karabashoka.
Amen. Yes, nyota imerudi.
Sema nyota yangu irudi.
Irudi.
Sema irudi Bwana.
Irudi Bwana.
Nyota irudi Bwana.
Bwana.
Nyota irudi Bwana.
Irudi Bwana.
Watu hawajui tunapoambia, ndio maana nakwambia mtatuelewa wakati tunaendelea. Hata kama ulikuwa na tunakurudisha papo. Ulikuwa na magari yako, ulikuwa na afya yako, ulikuwa na pesa zako, alafu zina longo longo zimepita, tutakurudisha.
Amen.
Ngoja utashangaa utakapoenda kupiga kazi, atakung'ang'ania, utakuwa mkubwa kwenye kazi zake.
Amina baba, amina baba.
Utakuwa Yusufu kwa Farao.
Amina baba, napokea.
Utapanga mambo yake.
Amina baba.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia sawa, nitakurudia.
Ndio.
Hapa nimeongea na mke wangu, nilipomweleza akasema hapana, mwambie kwanza nabii.
Ase huyo mama na yuko wapi huyo mama anipe tano. Huyo mama anipe big five, big. Hawa mama jamani wajanja, anasema hii kitu tuongee, usifiche. Sema hii kitu. Maana tulikuwa wafungwa hatuna mbele, tumekaa tu. Sasa ndio imefunguka namna hiyo, nimekuja.
Ya kufungua upate kazi zako, upate shughuli zako, maisha yako yaende.
Amen. Amen. Amen.
Ni kama mchungaji pale, lazima apate mchungaji mwenzake, apate mtu mwenzake, lazima apate mtu
Yes.